Leo tumekusogezea darasa fupi kuhusu namna gani unaweza ukajaza taarifa zako kwa usahihi kabisa na kwa urahisi katika mfumo wa Ajira Portal ama Recruitment Portal. Ikumbukwe kuwa hivi sasa ili uweze kuomba nafasi ya kazi yoyote ile katika utumishi wa umma ama serikalini, lazima uiombe kupitia huu mfumo wa Recruitment Portal ama Ajira Portal. Mfumo huu unapatikana kwenye tovuti ya Secretariat ya Ajira. Baada ya kulog in, yani ukishajisajili, ukisha log in sasa page ama mfumo utaonekana kama hivi. Yani hii ndo account yako sasa ya Ajira Portal. Namna gani unaweza ukajaza hizi taarifa? Ni rahisi kabisa, tusikilizane kwa umakini. Kitu cha kwanza muhimu ambacho utambue hapa, upande wako wa kulia utaona kuna bar. Hii bar ndio inaonyesha profile completeness kwa asilimia. Tafsiri yake ni kwamba utakapokuwa unajaza taarifa moja baada ya nyingine, hii bar itakuwa inapanda ikishedi kwa alama ya rangi ya blue, kwa maana ya kwamba itakuwa inakuonyesha asilimia. Yani ukiupload profile picture yako hapa ikishaonekana, yani passport size katika format ya PDF, utashangaa hii bar imefill labda kwa 5%. Unaona, ukijaza tena kipengele kingine labda cha personal details, utaona hii bar itaongezeka labda mpaka 10%, hivyo hivyo mpaka asilimia ya juu kabisa, kutegemeana na wewe umevijaza hivi vipengele kwa asilimia ngapi. Kitu cha muhimu kushinda vyote, hakikisha hii bar inasoma si chini ya 75%. Unaweza ukawa na performance, yani vyeti vizuri, umeandika barua nzuri ya kuattach ya kuomba yani nafasi ya kazi, lakini kama hii profile bar haijafikisha 75%, unaweza usiwe katika nafasi ya kuitwa kwenye usaili. Tafsiri yake ni kwamba itaonekana wewe haujajaza hii akaunti yako ya Ajira Portal kwa ukamilifu, ama taarifa zako sio toshelevu za wewe kuweza kuitwa kwenye usaili. Kwa hiyo ni muhimu sana hizi taarifa kuzijaza, na ndio changamoto ya watu wengi. Sasa leo tunajifunza kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa zingatia asilimia ya hii bar, lakini asilimia hapa itatokana na ujazaji wa taarifa zako huku kwa ukamilifu. Ni rahisi. Cha kwanza kabisa hakikisha una upload profile picture yako, yani passport size katika format ya PDF. Ni muhimu kwa sababu hauwezi kuitwa kwenye usaili kama hauja upload picha yako hapa, lazima uonekane. Baada ya hapo hakikisha unajaza personal details. Ukikliki hapa kwenye kipengele cha personal details, taarifa zako binafsi, majina yako, yani anwani yako, itakuhitaji uwe na namba ya NIDA, namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo basi ni muhimu uwe nayo. Ukiingiza hapa automatically mfumo utawasiliana na mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo taarifa zako ulizozijaza wakati unajisajili kupata kitambulisho cha taifa zitaonekana hapa, jina lako, tarehe ya kuzaliwa na anwani yako. Kwa hiyo zamani ulikuwa unaweza ukaandika, lakini sasa hivi lazima uingize namba yako ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ni muhimu, kama hauna unaweza ukaifuatilia kwa haraka ili uendelee kujaza taarifa zingine. Ukishamaliza utaminya hapa send kuijaza. Ukiminya tu send, mfumo utachakata na taarifa zako zitatokea hapa wakati huo huo. Baada ya hapo kuna kipengele cha academic qualification. Academic qualification ni tofauti na professional. Wengi wanachanganya. Taarifa za professional anaweka kwenye academic qualifications na academic anaweka kwenye professional. Tujifunze, academic ni sifa zako za taaluma, yani wewe level yako ya elimu umesoma mpaka level gani? Ni PhD, masters degree, certificate, vyovyote vile unajaza hapa. Hii ndo fomu yake plain ambayo unaweza ukaiona namna ya kujaza. Sasa hapa kwenye education level, ukikliki hapa kwenye hichi kimshale utaona option education level kuanzia ya juu kabisa ni PhD, master degree, postgraduate diploma mpaka ya chini kabisa ambayo ni cheti cha elimu ya level, yani ordinary level CSC. Kwa hiyo utaichagua hapa. Kama wewe labda umeishia tu level utachagua hii hapa. Kama labda una diploma utachagua hapa. Kama labda una degree utachagua hapa. Baada ya hapo hapa chini utachagua utaifa wako. Obvious, kama wewe ni Mtanzania utachagua Tanzania United Republic of. Basi ukishachagua hapo utajaza jina la taasisi ama chuo. Hapa kuna orodha ya vyuo mbalimbali, kwa hiyo utachagua tu chuo chako ulichokisoma hapa, na mara nyingi hivi hii orodha ndio inayojumuisha vyuo vinavyotambuliwa na mamlaka.
za kiserikali, yani TCU, NACTE na kadhalika. Kwa hiyo lazima chuo chako kitaonekana hapa, utakichagua. Ukisha kichagua hicho chuo chako, unakuja hapa kwenye program category. Hasa program category tunasema wewe hiyo kozi yako uliyoisoma lazima itakuwa inaangukia kwenye moja ya category hizi hapa. Mfano, kama wewe umesoma masuala ya ICT, lazima program category yako kwa ujumla itatambulika kama IT and Telecoms. Kama wewe ni mhasibu, tunategemea category yako itakuwa ni accounting and auditing. Sawa. Kama wewe labda ni mwalimu, category yako itakuwa ni education and training. Kwa hiyo utachagua category kulingana na fani ulioisomea. Kama wewe umeishia tu form 4, category yako itakuwa ni Certificate of Secondary Education Examination, utachagua. Baada ya hapo utachagua program name ama unaweza ukaiandika. Sasa ili uchague program name lazima uwe umejaza hizi taarifa zingine huku, yani education level, taifa na hizi taarifa zingine, ndipo ambapo unaweza ukachagua hii program name, yani kwa maana ya kwamba jina la kozi yako. Baada ya hapo utaandika tarehe uliyoanza na tarehe uliyomaliza mafunzo yako. Hapa chini ndio muhimu kabisa, utaupload cheti halisi cha hiyo kozi ulioijaza taarifa zake hapa juu. Utakliki kwenye choose, itakupeleka kwenye server ya faili zako, utachagua cheti husika. Angalia usichanganye cheti. Mwingine anaweza akaandika taarifa za elimu labda ya degree, cheti akaja kuupload cheti labda cha O level. Utakuwa we mwenyewe umekosea, na mfumo utakapokuwa unachagua wahusika unaweza ukakuweka pembeni kwa sababu ya makosa madogo kama hayo. Kwa hiyo ni kwa makini. Ukiminya save, taarifa zako zitajisave na zitaonekana hapa kwenye saved academic qualification level yake, na unaweza ukaview cheti chako katika hii bar hapa. Hivyo hivyo ukimaliza unakuja hapa kwenye hichi kialama cha add, ukiadd hii form itakuwa plain tena, utaendelea kuandika level inayofuata, kama labda ni bachelor, then inafuata labda cheti cha advance, cheti cha O level, cheti cha elimu ya shule ya msingi na kadhalika. Ukishamaliza hapo tena unaminya save, vyeti vyote vitajisave kwa ukamilifu na vyote vitaonekana hapa kwa mpangilio mzuri kabisa. Ukishamaliza hapo unakuja kwenye kipengele cha professional qualifications. Professional qualifications ni tofauti na academic. Professional qualifications ni kwa maana ya kwamba labda wewe umesomea uhasibu, lakini kuna zile taasisi ama bodi zinazosimamia wahasibu labda nchini, ndio tunaita professional qualifications, kwa maana ya kwamba wewe labda, je, unatambulika kama mhasibu wa katika taasisi za umma, hii ndio ile tunaita CPA na kadhalika. Kwa kila fani wanasheria wana bodi zao. Kwa hiyo kama una qualification, yani una zile certification, ndio unaziattach hapa. Sasa fomu yake ni ukikliki hapa, fomu yake itatokea hapa. Utachagua country Tanzania, kama ni Tanzania, institution hiyo utachagua hapa. Kwa hiyo hizi ndio bodi au taasisi zinazotoa professional qualifications. Kwa mfano hapa kuna Civil Aviation and Training Center, watu wanaosomea masuala labda ya usafirishaji wa anga, hii ndio taasisi yao inayotoa certification. Kuna watu ambao labda wanasomea masuala labda ya usafirishaji, National Institute of Transport NIT, madereva. Mbali na kuwa na cheti cha VETA na leseni, lakini ukiwa na cheti pia cha NIT ndio professional hiyo qualification inakuongezea sifa. Lakini zipo nyingi sana hapa. Kwa hiyo hizi sasa, kwa mfano hapa kuna watu wanaosomea uinjinia, kuna bodi yao inaitwa Engineers Registration Board of Tanzania. Yani ukiwa certified na hii bodi ndio professional qualifications yako. Academic qualification labda ulisomea uhasibu, umeona, lakini sasa professional qualification utaipata kwenye hii taasisi ambayo ni National Board of Accountants and Auditors. Kwa hiyo utachagua hapa. Kwa hiyo unaweza ukawa umesoma labda uhasibu lakini hauna CPA. Sasa CPA ndio professional qualification ambayo inatolewa na nini? Na hii National Board of Accountants and Auditors. Kwa hiyo utajaza hapo hiyo taasisi ambayo umepata hiyo academic qualification. Baada ya hapo utachagua kozi. Ziko kozi nyingi sasa hapa kulingana na bodi ambazo zimeorodheshwa hapo. Kwa hiyo kozi ambayo umeisoma hapo utaichagua hapo kwa urahisi kabisa, itaonekana hapo. Baada ya hapo sasa utakuja utaandika mwaka ulioanza kusoma hiyo professional qualification yako na mwaka uliomaliza. Hapa utaupload cheti Hicho sasa certificate kuonesha kwamba wewe unatambulika na hiyo taasisi kiprofessional kabisa. Utaupload hicho cheti. Kwenye kuupload cheti hakikisha unakuwa makini sana, kwa sababu ukiupload cheti ambacho hakiendani na taarifa ulizozijaza ni tatizo kubwa sana, kwa sababu mfumo wenyewe unachambua automatically. Kwa hiyo unaweza ukaweka application yako pembeni ukakosea vitu vidogo kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo ukiminya save, taarifa zako zitajisave automatically. Kwa hiyo unaweza ukajaza professional qualification zako kutokana na taaluma yako wewe ulivyoisoma. Baada ya hapo ni rahisi, unakuja kwenye language proficiency. Hapa kwenye language unakuja kwenye hichi kalama cha jumlisha hapa, ukibonyeza itakuletea sasa. Hapa kuna lugha mbalimbali, kuna English, Kiswahili, other. Unaweza ukawa una ujuzi wa lugha nyingine, Kichina, Kifaransa na kadhalika, ni added advantage. Kwa hiyo kama ni English utakuja hapa sasa kuchagua speak, ina maana wewe uko vizuri kwenye kuzungumza Kiingereza kwa kiwango gani, kiwango cha very good, good au fair. Utajipima mwenyewe, utachagua. Kama ukichagua good, hicho kialama kidoti cha blue kitaonekana hapo. Ukichagua very good kitaonekana hapo. Kwenye kuread, kwenye kusoma lugha ya Kiingereza uko vizuri kiasi gani, kwenye kiwango cha very good, good au fair. Hivyo hivyo kwenye kuandika hiyo lugha ya Kiingereza uko vizuri kiasi gani, labda ni good, itategemeana na wewe assessment yako ikoje. Kwa hiyo ukimaliza lugha ya Kiingereza utasave. Ukisave itaonekana hapa chini, then utachagua lugha nyingine hapa Kiswahili, hivyo hivyo utasema uko vizuri kiasi gani kwenye kuongea, utachagua. Uko vizuri kiasi gani kwenye kusoma, utachagua. Kwenye kuandika hivyo hivyo utachagua, alafu kisha utasave hapa. Ukisave zitaonekana lugha mbili hapa, kwamba labda wewe una ujuzi katika Kiswahili na Kiingereza, sawa. Ujuzi kiasi gani utaonekana hapa ulivyochagua wewe. Kwa hiyo kuwa makini, labda unaweza ukachagua labda Kiingereza, una ujuzi wa kuongea very good. Utakapoitwa interview hakikisha una prove kwamba kweli unaweza kuongea vizuri, sawa bwana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia vipengele kama hivi. Baada ya hapo, kwenye language experience kuna kitu kinaitwa working experience. Hii ni uzoefu wa kazi. Sasa wengi ambao labda ni fresh from university, from college na kadhalika, hapa hichi kipengele wanaweza wakakiacha ama ukakiruka, ukaachana nacho. Lakini pia ni muhimu pia ukaandika, ina maana kwamba tunategemea kama umepitia vyuoni, college, hata field ulifanya, unaweza ukajaza tu hata sehemu ambayo ulifanyia field, kwa sababu ni sehemu ya experience. Kwa hiyo sio vizuri kukiacha wazi kabisa, kwa sababu tunategemea hata field wewe ulifanya. Kwa hiyo utajaza hapa, fomu yake itaonekana kama inavyojionyesha hapo, taasisi uliofanya tunasema kazi inaitwaje, jina la kazi, msimamizi wako supervisor alikuwa ni nani, namba ya msimamizi wako supervisor, telephone number, address yake huyo supervisor utaandika hapa, address ya hiyo taasisi ulipofanya, majukumu uliokuwa unayafanya, andika kwa kifupi sana, tarehe ulioanza kufanya majukumu ya kazi, na utaandika tarehe ambayo labda ulimaliza au bado uko hapo unaendelea, au tarehe ya mwisho kumaliza. Baada ya hapo utasave. Kama ulifanya sehemu zaidi ya moja, basi ukisha save hizi data utaona alama ya kujumlisha ambayo itaonekana hapa, utaadi kwamba uzoefu mwingine ulifanya katika taasisi nyingine tofauti. Utafanya hivyo hivyo mpaka utamaliza. Baada ya hapo unakuja kwenye training and workshop. Hizi training and workshop ni mafunzo elekezi au yanaweza yakawa ni mafunzo ya kujikumbusha. Mfano katika maofisi mbalimbali kuna wafanyakazi mbalimbali wenye taaluma mbalimbali, kuna kipindi huwa wanaenda training, wanahudhuria training au workshop mbalimbali. Lengo ni kwenda kujikumbusha majukumu ya kazini ama kuongezea uzoefu katika majukumu yao, kwa sababu dunia inaenda kwa kasi, mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanaweza yakaongezea vitu fulani katika utendaji wa kazi ambavyo haukuvisoma wakati unapata hiyo taaluma yako chuoni. Kwa hiyo training, kama usha attend training yoyote ile ambayo inaendeshwa na taasisi mbalimbali zikiwemo za kiserikali kama NIP na kadhalika, utazijaza hapa jina la training ilikuwaje, taasisi iliyoendesha hayo mafunzo, training description, yani kwa ufupi elezea yani hiyo training ilikuwa inahusu nini, tarehe ya kuanza mafunzo na tarehe ya kumaliza. Hapa utachagua hicho cheti, kwa sababu tunategemea ukienda training au workshop kwenye mafunzo yoyote lazima wanatoa vyeti. Kile cheti utakiupload hapa. Epuka kuchanganya vyeti, usije cheti cha training ukakiweka kwenye academic au cheti cha academic ukakiweka kwenye training. Hakikisha unachagua cheti husika, lazima uupload cheti. Kwa hiyo bila kuupload cheti hauwezi ukasave, mfumo utakataa. Ukisha kichagua utasave hapa, then hizo taarifa zitaonekana hapa chini na utaweza kukiview hicho cheti. Ukishamaliza hizi training and workshop, unakuja kwenye computer literacy. Computer literacy ni ujuzi wako katika kompyuta. Teknolojia ilipo sasa, matumizi ya tehama ni makubwa sana. Ni vizuri kila mmoja akajibidisha kujua matumizi ya kompyuta. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe umemaliza kidato cha 4, kidato cha 6, chuoni. Ni muhimu sana kujifunza kompyuta kwa sababu sasa hivi kazi nyingi sana maofisini zinategemea matumizi ya kompyuta. Kwa hiyo sasa kama umepata mafunzo katika taasisi yoyote, utakuja kwenye alama ya kujumlisha, ukikliki hapa itatokea hiyo form. Hapa sasa kuna program muhimu ambazo wengi au ofisi nyingi sana huwa zinahitaji mwajiriwa wake, yani yule anayeajiriwa, mfanyakazi wake azijue. Mara nyingi ni Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint na Microsoft Word. Lakini kama wewe sasa una ujuzi kwenye Microsoft Excel, ukichagua hapa uta comment hapa chini kwa assessment yako binafsi kwamba Microsoft Excel wewe unaiweza kiasi gani, very good au kiwango cha good ama fair cha wastani. Ukishamaliza utachagua hicho cheti hapa, sawa, utakiupload hicho cheti cha mafunzo ya kompyuta, sawa, lazima uwe nacho. Ukishakiupload kitaonekana hapa. Kwa kama hujajipitia hayo mafunzo ya kompyuta, basi hichi kipengele utakiruka, lakini ni muhimu sana, jitahidi sana kwa sababu mafunzo ya kompyuta hayachukui muda mrefu sana. Utaupload cheti. Hivyo hivyo utachagua tena program nyingine, labda Microsoft Word, uko vizuri kiasi gani, utaandika hapa labda ni very good ama good ama fair kutokana na assessment yako binafsi. Then utakuja Microsoft labda PowerPoint, una ujuzi kiasi gani kwenye hiyo program, utachagua hapa kiwango cha very good au kawaida. Kwa hiyo ukisha upload hicho cheti utasave. Ukisha save, sifa zako za ujuzi katika matumizi ya kompyuta zitaonekana hapo na utaweza kuview hicho cheti chako hapa chini. Ni rahisi kabisa. Baada ya computer literacy utakuja hapa chini kwenye referees. Referees ni wale watu ambao ni muhimu kwako, ni watu ambao wanaweza wakakuzungumzia wewe hususani katika masuala yanayohusu taaluma yako ama utendaji wako wa kazi. Referees sio ndugu au jamaa na marafiki tu, ni mtu ambaye anakufahamu wewe hususani katika eneo la taaluma yako ama utendaji wako wa kazi. Zingatia hilo, usimwandike ndugu yako kwa sababu ni ndugu, mjomba au anko, shangazi. Hapana, aweze kukusemea wewe katika uwezo wako wa kitaaluma au uwezo wako wa utendaji kazi. Kwa hiyo hapa utaandika fomu yake itaonekana kama hii, na mara nyingi mfumo huu unakutaka wewe uandike mareferees si chini ya watatu, wasipungue watatu, wasipungue watatu. Kwa hiyo utaandika hapa referee full name, jina lake kamili, majina matatu, taasisi ambayo huyo referee wako anafanya kazi, namba yake ya simu, cheo chake kwenye hiyo taasisi anayofanyia kazi, email address yake na anwani yake pia kama ipo. Utasave. Ukisha save hiyo, huyo referee wako na taarifa zake za kwanza zitaonekana hapa chini, alafu hapa tena kile kialama cha jumlisha kitatokea, kwa maana ya kwamba unaweza ukaongeza referee mwingine. Ukikliki pale itatokea tena form plain kama hii, utajaza kama kawaida, referee wa pili, jina lake, taasisi anayofanya kazi, namba yake, cheo chake, email address yake na anwani yake. Then uta click tena save, automatically mfumo utasave hiyo taarifa ya pili, tena utaongeza ya tatu, utajaza pale. Muhimu wasipungue watatu. Kama unaweza ukaandika zaidi sawa, lakini watatu ndio wastani. Baada ya hapo kuna other attachments. Kwenye other attachment utakuja tena kwenye hichi kipengele hapa, hii alama ya jumlisha, ukiklik hapo utachagua hapa kwenye other attachment, na hizo attachment zipo tatu, ni cheti cha kuzaliwa, birth certificate, curriculum vitae, yani CV yako utaiattach hapa, na recommendation letter. Sasa hii recommendation letter ni tunasema kama wewe labda ni mfanyakazi wa taasisi ya serikali unataka uombe nafasi nyingine katika serikali hiyo hiyo, lazima uwe na ile barua ambayo tunasema unaruhusiwa kufanya maombi ya kazi katika ofisi nyingine ya serikali ambayo inatolewa na mwajiri wako husika, kama ni mkurugenzi wako wa hiyo taasisi, ndio ile barua yake utaiattach hapa. Au hata kama ni mfanyakazi wa taasisi binafsi, unaweza ukaattach barua ya huyo mwajiri wako wa sasa kwamba anakuruhusu kwenda kufanya maombi ya kazi nje ya kituo hicho ambacho unafanyia kazi. Ndio maana ya recommendation letter. Mara nyingi hicho kigezo huwa kinaandikwa pale. Kama wewe ni mwajiriwa wa serikali, hakikisha unakuwa na barua ya mwajiriwa wako au mwajiri wako wa sasa au wa wakati huo. Kwa hiyo hiyo barua yake utaiattach hapa, cheti cha kuzaliwa hapa, curriculum vitae hapa. Hakikisha hivi vitu vyote vitatu unaviattach, ni muhimu sana, ndivyo vitapandisha ile baa yako ya asilimia kuonesha ukamilifu wa ujazaji wa taarifa. Kwa hiyo ukisha attach birth certificate, uka-attach curriculum vitae, utaiandika vizuri. Tutajifunza katika kipindi kinachofuata namna ya kuandika CV nzuri kabisa na kwa ufupi, na recommendation letter utaminya save. Ukisave hapa, hizi vitu vyako vyote hivi vitatu vitaonekana hapa chini. Birth certificate utaweza kukiona, CV yako utaweza kuiona, na recommendation letter utaweza kuiona hapo. Ukiminya save unakuwa umeshamaliza. Baada ya hapo sasa kuna kitu kinaitwa declaration. Declaration ni muhimu. Baada ya kujaza hizi taarifa zako zote, tunasema lazima ukiri kwamba hizo taarifa ulizozijaza hapa ni kweli na usahihi. Hapa ndo tunaita declaration. Kwa hiyo hapa ukikliki hapa utaona kibox kimekuwa kimewekea alama ya tiki yenye shaded ya rangi ya blue, kwa maana ya kwamba umekubali kwamba I declare that the information provided is complete and correct to my best of my knowledge. I understand that any false information supplied could lead to my application being disqualified or may discharge if I'm appointed. Kwa hiyo sasa lazima udeclare hapa. Usipo declare hapa hautoweza kutuma maombi ya kazi. Kwa hiyo ukideclare, una declare kwamba taarifa ulizojaza ni sahihi kwa akili yako timamu kabisa, na kama ni za uongo unaruhusu Sekretarieti ya Ajira kupitia huu mfumo kuweza kukudisqualify, yani kuto kuzingatia katika maombi yako au maombi yako kuyaweka pending, hivyo kukosa nafasi ya kazi. Kwa hiyo hapa umeambiwa kabisa kwamba muhimu, ticking the box will be taken as being as binding as your signature. Kwa hiyo ukisha hichi kitiki ndicho kinasimama kwa niaba ya saini yako. Yaani ukikliki hapa hichi kitiki, maana yake umesha sign kwamba taarifa hizi ni za kweli. Kwa kama kuna vyeti ulivyoupload hapa vilikuwa ni vya kufoji ama sio sahihi, tafsiri yake ni kwamba umeshaji comment kwamba ni sahihi. Kwa hiyo ukikutwa au ukikamatwa kwa makosa hayo na kisheria, unajua kwamba ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba utakuwa upo tayari kuchukuliwa hatua za kisheria na mambo mengine, kitu ambacho sio kitu kizuri. Kwa hiyo jitahidi jaza taarifa kwa usahihi. Ukitiki hapa unaandika hapa declare, ukiklik hapa basi unakuwa umesha declare. Kikubwa hapo unakuwa umeshamaliza taarifa zako za msingi. Hapa kwenye CV preview sasa ndipo unaweza ukaona taarifa zako zote ulizozijaza kuanzia hapa mwanzoni, kuanzia picha yako utaiona itaonekana katika eneo hili hapa, kuanzia picha yako, personal details, academic qualification, professional, mpaka zile other, wale referees wako utawaona wote hapa. Kwa hiyo sasa kama nilivyokuambia awali, hakikisha kwamba hizo taarifa zako zisipungue 75%. Hapa wenyewe wamekwambia you can't review, I mean you can't review or print your CV until you have completed your profile at least 70%. Ndio kama nilivyokuambia mwanzoni hapa kabisa kwenye dashboard, hii bar lazima isome kuanzia asilimia angalau 75. Kwa hiyo sasa isipofika 75, tafsiri yake hata ECV yako utashindwa hata kuiprint au haiwezi kuonekana. Kwa hiyo natumaini hayo maelezo niliyokueleza ni maelezo sahihi kabisa na yanayoeleweka kwa urahisi kabisa, na imani utajaza taarifa zako katika hii akaunti yako ya Ajira Portal kwa usahihi kabisa. Sasa ukishajaza hizo taarifa zako kwa usahihi kabisa na baa yako hapa ikasoma vizuri, unaweza kuendelea mbele maombi ya kazi. Asante sana, karibu tena.